Kuna kitu kimoja ambacho ningependa tuweze kuzungumza haswa kwa wewe ambaye ni unafanya matangazo ya kulipia kwenye mtandao wa Instagram. Facebook nadhani tutaongea mbeleni zaidi jinsi ya kuweza kufanya matangazo kwa usahihi, lakini kwa siku ya leo tuweze kujikita sana sana kwenye ufanyaji wa matangazo kwenye mtandao wa Instagram. Na endapo unatazamia kuweza kupata matokeo mazuri, kwamba kuweza kupata wateja ambao sio wasumbufu, wateja ambao utaongea nao lakini hautatumia muda mwingi, lakini ukauza bidhaa au huduma uliokuwa nayo, basi somo la siku ya leo linakuhusu kwa 100% na inabidi uweze kuwa makini sana kuweza kunisikiliza kwa kile ambacho nitakuelekeza. Na vitu hivi ambavyo nitakuelekeza ni makosa ambayo wengi tunayafanya au ni vitu ambavyo wengi tunafanya kwa namna ambayo sahihi, hasa tunapotaka kufanya matangazo ya kulipia, na mwisho wa siku tunapopata matokeo ambayo sio mazuri tunashindwa kuweza kuelewa tunakosea wapi. Lakini inawezekana kwa sababu tunashindwa kuweza kuelewa aina hizi za matangazo, na mwisho wa siku tunajikuta kwenye hilo wimbi la kuweza kupata matokeo mabovu, kupata wateja ambao ni wasumbufu, au tunatafuta na watu ambao ni wasumbufu na hawana nia ya kuweza kununua bidhaa au huduma tulizokuwa nazo. Sasa tuende moja kwa moja kwenye somo letu ambalo nataka niweze kukupatia kwa siku ya leo. Na nataka tuweze kuzungumzia kwenye ufanyaji wa matangazo. Ufanyaji wa matangazo. Sasa kwenye ufanyaji wa matangazo sasa kwenye mtandao wa Instagram tuna aina mbili za wafanyabiashara katika ufanyaji wa matangazo. Na hizi aina mbili kila mfanyabiashara ana matokeo ambayo anaweza kuyapata kutokana na aina ya matangazo ambayo ni anayafanya. Au unaweza kusema kwa lugha nyingine, kwa wafanyabiashara hao wawili kila mmoja ana staili yake ya kufanya matangazo, na staili hiyo ya ufanyaji wa matangazo pia inampatia matokeo tofauti na huyu wa pili, au tofauti ya watu wote wawili au watu wote wawili. Yaani kila mmoja na matokeo yake, kila mmoja na matokeo yake, huwezi kuyafananisha. Sasa kuna mfanyabiashara wa kwanza ambaye ataingia kwenye Instagram na anataka kuweza kufanya matangazo ya kulipia, lakini huyu mfanyabiashara unakuta kwamba profile yake cha kwanza ni mbovu. Profile yake ni mbovu. Tunapozungumzia profile yake kuweza kuwa ni mbovu, tunamaanisha kama ni akaunti ya biashara, unaweza kukuta hapa kwenye sehemu ya profile photo ameweka picha za bidhaa zake. Umeona? Ameweka picha za bidhaa zake. Badala ya kuweza kuweka logo, badala ya kuweza kuweka logo inayowakilisha biashara yake. Lakini vile vile ukienda kwenye sehemu ya name, kwenye sehemu ya name amerudia kuandika jina la biashara yake kwenye hii sehemu ya name. Amerudia kuandika jina la biashara yake. Umeona? Alafu ukienda kwenye username, of course kwenye username ndo account yako ya Instagram. Kwa tuna expect uweze kuandika jina la biashara yako. Wengi hapa huwa wanapatia, wako vizuri. Kwa wanaandika jina la biashara zao, lakini unakuta wanarudia tena kitu kile kile kwenye hii sehemu ya name, kitu ambacho ni makosa na haupaswi kuweza kufanya hivyo. Lakini ukienda kwenye sehemu ya bio, bio zao unakuta huwa hazieleweki. Mara nyingi mimi huwa napenda kusema kwamba kwenye sehemu ya bio ni sehemu ambayo unapaswa kuweza kuweka mission statement ya hii account yako ya Instagram ambayo umeweza kuifungua. Najua inawezekana ni lugha ambayo ni ngeni tukisema mission statement, lakini tunapoongelea kuhusiana na mission statement ya account yako ya Instagram ambayo umeweza kuifungua, tunazungumzia kwamba utakuwa ni unafanya nini kwenye hiyo account yako ya Instagram na kwa ajili ya wakina nani. Utakuwa unafanya nini kwa ajili ya wakina nani? Hiyo ni mission statement. Au utakuwa unafanya kitu gani kuwasaidia wakina nani kupata matokeo gani kupitia nini? Hiyo ndio sehemu ya bio ambayo unapaswa kuweza kuiweka. Sasa wafanyabiashara wengi kwenye hii sehemu wanashindwa kuweza kuielezea kwa ufupi hizo akaunti zao kwamba zitakuwa zinafanya nini kwa kina nani, au zitakuwa zinawasaidia wakina nani kupata matokeo gani kupitia kitu gani. Huwa wanashindwa kuweza kuelezea kwa sababu wengi wao inawezekana hawajafundishwa au hawaelewi umuhimu wa bio. Na nilishazungumza kipindi cha nyuma wakati nawaelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza profile kuweza kuwa vizuri, nikasema kila kipengele kwenye profile ambayo profile yako inakuwa ina maana. Yaani kila kipengele huwa kinakuwa kina connection. Sasa wengi wetu tunafundishwa tu kwamba wewe andika tu hivi, weka hivi picha, bio yako iweke hivi. Hapana, kila sehemu inakuwa na maana na kila sehemu inakuwa na connection pindi unapotengeneza profile yako kwenye Instagram. Tuchukulie mfano. Unapoenda kusearch account ya mtu yote yule kwenye Instagram, ni vitu vitatu tu ambavyo huwa vinapia. Cha kwanza ambacho mtu huwa anatupia jicho ni profile photo yako, cha pili huwa ni name, na cha tatu huwa ni username. Tuko pamoja? Cha tatu huwa ni username. Hivi vitu ndivyo ambavyo huwa vina contribute kwa mtu kushawishika kuweza kuja kwenye bio, kutaka kuweza kufahamu zaidi kwenda kwenye bio. Na kazi ambayo nilishaelekeza nikasema kazi ya bio ni kuweza kutoa maana vitu vitatu vya mwanzo ambavyo mtu aliweza kuviona pindi alipo search na account yako pia ikaweza kuapia. Umeona? Nishaelekeza kwenye yale masomo mengine, lakini tuende kwenye matangazo yetu kama kawaida. Sasa huyu mtu unakuta hii sehemu haziko vizuri, ziko varangati sana, yani hazieleweki. Huyu mfanya biashara huyu. Alafu ukiachana na hivi vitu pia, huyu mtu Licha ya vitu vyote kwenye profile yake havieleweki, kuanzia kwenye profile photo, name, user, bio, havieleweki. Unakuta anaenda kufanya matangazo ya kuwapeleka watu kwenye inbox, ya kuwaleta watu kwenye inbox, hasa kwenye WhatsApp. Unaona, hasa kwenye WhatsApp. Anafanya matangazo ya kuweza kuleta watu inbox haswa kwenye WhatsApp yake. Lakini vile vile ukiangalia huyu mtu, ukienda kwenye upande wa content ambazo anazicreate, content ambazo anazitengeneza, content zinakuwa hazieleweki. Content zinakuwa hazieleweki. Au unasema kwamba content haziongei na walengwa wa kile ambacho inawezekana amekitangaza kwenye tangazo lake. Au tunasema kwamba muda mwingine zile content haziongei na wale ambao inawezekana anaweza kuwahudumia kwa usahihi kwenye biashara yake. Sio utakuwa unanielewa hapa. Na hili ni somo lingine ambalo huwa tunajifunza mwishoni kabisa kwenye somo letu kwenye upande wa kuweza kufanya hizi kutengeneza content na kuweza kufanya sponsoring ads. Umeona? Kwa hiyo ni point unakuta mtu content zake hazieleweki. Au mimi mara nyingine huwa nasema hizi account zinakuwa ni account za kachumbari, yani account ambazo muonekano ni mbovu, kwa sababu kabla ya content, mtu anapopitia profile yako, kabla ya kwenda kwenye content zako huwa anafanya kitu kinaitwa ni scanning. Na scanning ni kuweza kupitia account yako na kuweza yaani scanning ni kwanza ule muonekano, ni appearance ya account yako. Appearance ya account yako ndio ambayo ita contribute kwa mtu kutaka kuweza kusoma account moja moja kupitia account mbili au tatu kwenye account yako ya Instagram. Na mara nyingi unapofanya matangazo, mtu anapoenda kwenye profile yako hawezi kuishia kwenye profile tu, lazima atapitia account mbili tatu ambazo ziko chini kwenye account yako. Sasa zile account zako, zile posti zako endapo hazitamshawishi, itakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuchukulia katika upande ambao unasema ni mzuri, au unasema kuweza kutengeneza ule mtazamo wa thamani wa kuweza kuona kwamba unafaa kuweza kumsaidia au anafaa kuweza kuwa mteja wako na ukamsaidia kutokana na uhitaji aliyokuwa nao. Sasa kama content zako zinakuwa ni mbovu, content zinakuwa ni mbovu, na hapa kabla content na maana tunazungumzia kwenye appearance. Unaona, appearance inakuwa ni mbovu, appearance inakuwa ni mbovu, appearance ya account yako inakuwa ni mbovu. Na kama appearance ya account yako ni mbovu, kwa sababu tunajua kikawaida mtu akishapitia profile anafanya scanning ya content zako, na anapokuwa anafanya scanning ya content zako, kama ile scanning ya content zako appearance yake ni mbovu, hawezi kushawishika kuweza kupitia hizi content zako, hawezi kupitia kuangalia hizi content zako. Tuko pamoja? Hawezi kupita kuangalia hizo content ambazo umeweza kuzicreate. Na asipopitia kuweza kuangalia hizo content ambazo umezicreate, una lose kitu kinaitwa credibility. Una lose kitu kinaitwa credibility. Na tunapoongelea kuhusiana na credibility ni vile tunasema ni namna mtu ambavyo anakuamini kwa namna ambavyo unajidisplay kwake. Credibility, mfano ukimwambia mtu kwamba bwana huyu hapa anaitwa Juma, ana dawa za kusaidia kwenye kusolve changamoto fulani, alafu huyo mtu pia akamwambia bwana huyu anaitwa ni Dr. Juma, ana dawa ambazo za kusaidia kwenye changamoto yako, utaenda kwa nani? Utaenda kwa yule ambaye ni daktari, huyu ni daktari. Kwamba huyu ni Juma, huyu ni daktari. Kwa hiyo title huwa zinamata, na muda mwingi kwenye tunapozungumza kuhusiana na title ni kuweza kuonekana professional au expert kwa kile ambacho unakifanya. Na kuweza kuonekana ni professional, unaweza kuonekana ni expert, inaanza kwenye appearance. Mtu akifanya scanning, akivutiwa, akipitia zile content zako, zinaanza kuposition wewe as an expert, na unatengeneza mtazamo fulani wa thamani kutokana na kile ambacho ni unakifanya. Sasa unapokuwa unafanya mtu unakuta kwamba hizi sehemu zote umeboronga, profile yako ni mbovu, appearance, ana mtu anafanya scanning haelewi chochote, hata akipitia content haziongei na huyu mhusika ambaye pia inawezekana ukaweza kumhudumia, una lose credibility. Unapo lose credibility inakuwa ni ngumu mtu kuweza kukuamini wewe, inakuwa ni ngumu kuweza kuona wewe as an expert au as a professional. Ndio maana mwisho wa siku unajikuta kwamba unatafuta na watu wengi inbox ambao wanachokiongelea ni kuweza kupunguziwa bei, ukimtajia bei anakimbia, mtu ambaye hakutake serious sana, kwa sababu kile kitu ulishindwa kuweza kuidisplay au account yako ulishindwa kuweza kuongea naye vizuri pindi alipoweza kuipitia au pindi ulipofanya tangazo alafu akaweza kuipitia account yako. Umeona? Hayo ni makosa ambayo wengi huwa tunafanya, mwisho wa siku tunashindwa kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa mtu huyu, turudi kwenye point yetu, anafanya tangazo la kuweza kuwaleta watu inbox, alafu hivi vitu vyote viko ovyo, si ndio? Ndio kwenye mtu wa namna hii ambaye anafanya matangazo ya kuweza kuwaleta watu inbox, kuna kitu ambacho inabidi uweze kuelewa. Kuna kitu ambacho unapaswa kuweza kukielewa. Unapofanya matangazo ya mtu kuweza kuja inbox, kumbuka huyu mtu alikuwa kufahamu. Huyu mtu alikuwa kufahamu, hajui kama ni professional, hajui kama ni expert na vitu vingine, si ndio?
Tuchukulie mfano, tuanze na ile kundi la kwanza ambao hawapitii akaunti yako, wanakuja inbox moja kwa moja. Huyu mtu kumbuka, hakufahamu wewe, ameona tangazo lako tu, lakini ile tangazo likafanya kawa ni interested na wewe, si ndio? Akakutafuta inbox. Lakini kumbuka huyu mtu hakufahamu, hakujui wewe, hajui kabisa kama ni professional au ni expert. Na kama hakujui kama ni professional au ni expert, ina maana amekuja inbox akikuperceive wewe kama ni muuzaji wa ile bidhaa ambayo umeweza kuitangaza na akawa interested kwako, si ndio? Sasa huyu mtu anapokuja inbox, kuna ulazima au ili uweze kumuwin vizuri ni lazima uweze kuongea sana. Ndio maana aina hizi za matangazo za kuwapeleka watu inbox moja kwa moja, alafu akaunti yako ni mbovu au haieleweki, tukianza na watu hao ambao wafahamu alafu wamekuja inbox moja kwa moja direct, lazima utafeli kwa sababu inakubidi uweze kuongea sana. Umeona? Itakubidi uweze kuongea sana. Na wengi wetu baya ni moja ni kwamba wengi tunaofanya matangazo ya kuweza kuwaleta watu kwenye inbox zetu, hatuna ujuzi wa kuweza kuuza bidhaa au huduma zetu. Hatuna ujuzi wa kuweza kuwasiliana na watu ambao wanatutafuta. Tuna ujuzi wa kuweza kuongea tu, kuongelea bidhaa, huduma, sisi kampuni, biashara ambazo tunazifanya. Kuna maana wengi huwa tunafeli na tunabaki kuweza kusubiria watu ambao watakija inbox wawe tayari kuweza kununua tu, sisi tusiongee. Kitu ambacho ni makosa, na kwenye mchakato mzima wa mauzo hiko kitu hakipo. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa inabidi usiweze kufanya haya makosa. Unampeleka mtu inbox, unajua jinsi ya kuweza kuuza, una communication skills, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuweza kuongea, kuna tofauti kati ya kuweza kuongea na kuwasiliana na wateja wako. Wafanyabiashara wengi tunajua jinsi ya kuweza kuongea na wateja, sio kuwasiliana nao. Ndio maana tunaishia kuweza kutafuta wateja ambao wako tayari kuweza kununua, sababu tunajua kuongea, sio kuwasiliana. Na wengi ambao wanaweza kaja inbox na wana vigezo vyote vya kuweza kuwa wateja wetu, tunafeli kuweza kuwa convert kuweza kuwa na wateja kwa sababu tunajua kuongea, sio kuwasiliana. Kwa atakuja inbox kwa sababu ndo mara ya kwanza anawasiliana na wewe, kwa sababu unajua kuongea, akikusikiliza anashindwa kuweza kuamini kwa wakati ule, au anashindwa kuweza kuwa connected na wewe, na mwisho siku kuona kwamba unafaa au unaweza ukamsaidia kuweza kuuza bidhaa au huduma ule uko nayo. Hii inakuwa ni failing ya kwanza kabisa ambayo unakuwa nayo. Na mtu wa namna hii ambaye akaunti ni mbovu kuanzia kwenye hizo sehemu, ili uweze kufanya matokeo mazuri, ni lazima uweze kujua jinsi ya kuweza kuwasiliana na watu. Ndio maana nilitengeneza kitabu cha maongezi kutoka hela mteja kuweza kusaidia kwenye hayo maeneo. Umeona? Lakini kitu kingine ni lazima uweze kuwa na budget nzuri. Apart from kuwaleta watu kwenye inbox, ambapo tunajua lazima uweze kuongea sana. Kuweza kuwasiliana nao sana, sio kuongea, kuwasiliana nao sana. Tunajua lazima uweze kufanya hivyo kitu. Sasa wengi hatupendi hiyo kitu. Tukifanya matangazo tunaona kama nafanya matangazo kwa lengo la watu kuweza kuja inbox wanunue moja kwa moja. Lengo la tangazo ni kuweza kuleta watu ambao wako interested na kile ambacho umeweza kukitangaza. Alafu jukumu lako wewe kwa watu ambao wameweza kuwa interested, tunasema ni unqualified leads. Kazi yako kubwa ni kuweza kuwa qualify, uweze kuwa ni ma prospect na uweze kuwa convert kuweza kuwa na wateja kwenye biashara yako. Sasa huwa tunafeli kwenye hilo eneo kwa sababu sisi tunafanya matangazo, tushafanya matangazo sasa tumetoa fedha, tunadhani kazi ya tangazo ni kukuletea wateja. Hayo ni makosa. Kazi ya tangazo lote lile la kulipia sio kukuletea wateja, ni kukuletea watu ambao unawako interested na kile ambacho umekitangaza, na katika wale watu ambao ni wako interested, ndani yake kuna wale ambao ni wateja wana sifa za kuweza kuwa na wateja na wale ambao wako sifa za kuweza kuwa wateja. Tunakosea sana kwa sababu tunadanganywa au tunashindwa kuweza kuelewa. Sio kila ambaye yuko interested na kile ambacho umeweza kukitangaza basi ana sifa za kuweza kuwa mteja wako. Hapana. Kuna watu wengi ambao wanaweza kuwa interested na kile ambacho umekitangaza lakini hawana sifa za kuweza kuwa wateja wako. Na inabidi ili uweze kufanikiwa kuweza kuchuja hao watu ambao wanakuja kwako inbox wengi na wameona tangazo lako, inabidi uweze kuwa na kitu kinaitwa sales interview. Na sales interview inaongozwa na kuweza kuuliza quality questions, au nasema kwamba maswali sahihi ambayo mwisho wa siku yataweza kusaidia kuweza kuchuja wateja ambao watu ambao ni wateja wana sifa za kuweza kuwa wateja na watu ambao hawana sifa za kuweza kuwa na wateja. Tuna miss iko kitu kwa sababu wengine tumeshazoeleshwa kwamba ukifanya matangazo subiria watu waje inbox wanunue bidhaa yako. Kuna kitu ambacho ni wachache sana kati ya watu ambao wanatafuta inbox, ni wachache sana ambao watafanya hiko kitu kuweza kuja inbox na kuambia kwamba bwana, naomba namba yako ya simu nilipie na vitu vingi, kwa sababu mtu kwa kufahamu, kwa kujua chochote kile. Unaona? Kuna msemo mmoja anasema kwamba mtu yote yule hayupo tayari kuweza kununua bidhaa au huduma kwa mtu ambaye bado hajaanza kumposition au hajamwamini, kwa sababu kumposition as an expert or professional ina maana akishaanza kuposition hivi ina maana ameanza kukuamini au atakuamini. Sasa if you're not somebody, you are nobody to your customer. Naomba nirudie tena. If you're not somebody, you are nobody to your customer. Ni point ambayo ni muhimu sana. Sasa most of us tunatafuta na watu wengi ambao still wanatuview sisi as nobody, not somebody kwenye matangazo ambayo tunafanya. Ndio maana tunafeli kwenye matangazo ambayo tunafanya. Najaribu kuweza kuelezea hii saikolojia nzima ya kufanyaje haya matangazo. Naomba uweze kuielewa. Mafunzo zaidi, kuna program inaitwa Super Digital Marketing, unaweza ukajifunza jinsi ya kufanya matangazo.
Hapa jaribu kuweza kuchukua zile point ambazo ni muhimu kuweza kuelewesha, lakini kama utakuwa umefuatilia hizi point na kudokoa huku na kule, utakuwa umepata ile starting point. Ni kwa sababu kufanya matangazo watu kuweza kuja inbox wanakuwa unasumbua, kwa sababu unakosea kuanzia kwenye account yako, kwenye profile yako, content zako ambazo unazitengeneza. Lakini pia wanapokuja inbox, wewe mwenyewe binafsi unajua kuongea, hujui jinsi ya kuweza kuwasiliana na watu. Na kama unajua kama mtu atakuja inbox, kwa sababu tunaelewa wengine ambao wanaweza kaja inbox moja kwa moja, kuna wengine ambao wanapitia kwenye profile yako. Wakipitia kwenye profile yako wanaweza kaishia pale pale, wasikutafute inbox kwa sababu wanakuview as a salesperson, wanakuona kama muuzaji wa bidhaa au huduma fulani, kitu ambacho ni makosa. Niisha kuongea kipindi cha nyuma nikasema kwamba moja kati ya roadblock ambayo inaweza ikafanya usiuze bidhaa huduma yako ni mteja kwanza kukuview wewe kama muuzaji wa ile bidhaa ambayo umeweza kuitangaza. Tunataka mtu aanze kuview wewe as an expert au mtu ambaye ni mbobezi na unaelewa kile ambacho unakiuza na unaelewa wateja wako. Tunataka mtu aanze kuview hapo. Akija inbox anakuja katika mtazamo fulani wa thamani ambao ni ngumu kuweza kunegotiate price. Cha msingi atataka kuweza kuelewa mechanism yako ni ipi ya kuweza kumsaidia na ni kwa namna gani unaweza ukaanza mchakato mzima wa kuweza kumsaidia kupata matokeo ambayo umeelezea, unaweza ukamsolve. Au anaanza kuangalia kwamba huyu mtu sasa naenda inbox ndio nataka niweze kufahamu mchakato wake mzima au utaratibu wake ukoje kwanza kunisaidia mimi. Sio aje inbox aje natazama kwamba unauza bidhaa, atakuja na mtazamo kwamba bei yake ni kiasi gani, anaweza kanipunguzia au naweza nikafuda au siwezi nikafuda, kitu ambacho kitakuwa ni usumbufu na hautaenjoy kuweza kufanya biashara yako. Nikusii tu, kuna mafunzo ambayo hapo anaweza kusaidia kama mfanyabiashara, na inawezekana umeshapoteza fedha nyingi sana kwenye mafunzo mbalimbali ya kufanya matangazo ya kulipia ambayo mwisho wa siku ulishindwa kuweza kupata matokeo mazuri, ulishindwa kuweza kupata wateja, ulishindwa kuweza kuongeza mauzo, au uliwekeza fedha kubwa kwenye haya matangazo ambayo mwisho wa siku unapata wateja ambao ni wasumbufu. Naweza nikakusaidia kwenye hilo jambo 100% endapo utaingia kwenye mafunzo ambayo mimi huwa nayatoa kwa wanafunzi wangu, kwa sababu nishafundisha zaidi ya watu mpaka ninavyoongea sasa hivi ni zaidi ya watu tunaelekea 350, tunakaribia 350 niliweza kuwa train toka mwaka 2019 wafanya biashara, na wengi wamekuwa na matokeo mazuri sana kwenye biashara zao. Na mwaka huu unavyoongea kuna watu ambao nimewasaidia kwenye makampuni, kwenye biashara za mitandao, watu binafsi ambao wana biashara zao na wanapata matokeo mazuri kwa namna ambavyo unaelekeza jinsi ya kufanya matangazo haya ya kulipia. Sasa usiendelee kupoteza fedha zako, usiendelee kuingia kwenye mafunzo ambayo ni unafundishwa jinsi ya kuweza kufanya sponsor ads, lakini hauelewi saikolojia nyuma ufanyaji wa matangazo. Jitahidi kuweza kumtafuta, atakupa utaratibu mzuri uweze kuwekeza kwenye program zetu na tuna matokeo. Uzuri ni mimi huwa napenda kumruhusu mtu kwamba usiporidhika na kile ambacho unakipata, una uhuru mkubwa sana wa kuweza kunidai hela yako au wa kuweza kuniambia bwana, mimi sijaridhika na mafunzo ambayo unanipatia, sioni impact, sioni mabadiliko yoyote ile, nirudishie langu. Mimi nitakurudishia lako na bila kupa masharti ya namna yoyote ile. Kwa hiyo tafutane inbox, nitakupa mwongozo wa programu hii ya Super Digital Marketing au kuna programu ya Mauzo Chap Chap, and then tutaangalia jinsi ya kuweza kusaidiana zaidi ya hapo endapo utafikiana na mwongozo wa program jinsi ambavyo ulivyo. Mimi ulikuwa na mimi coach Lazaro Samwel. See you next time, lakini usisahau kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Usisahau vile vile kuweza kushare na marafiki zako kile ambacho umeweza kujifunza ili na wao waweze kuelewa kwa undani kuhusiana na hizi siri ambazo nakupatia za kuweza kufanya matangazo ya kulipia.